Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imekuwa muda sijazungumza pamoja nanyi, na muomba Allah mtukufu akujalieni daiman wa abadan lilmuttaqina imama. Ndugu zangu, katika wakati kama huu ni wakati wa hofu, watu wengi wana qalaq na wengine bahati mbaya ile hofu imetawala nyoyo zao. Ndugu yangu, wewe kama mu'min, kuwa baina alkhawfi warajaa, kuwa na hofu naam, lakini kuwa fi nafsi alwaqt una matarajio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atakuepusha, atakuponya. Isikutawale hofu, itakupelekea maradhi, itakupelekea utashindwa kufanza lolote. Ndugu yangu katika imani, Mola mtukufu subhanahu wa ta'ala jalla fi ula anasema katika Qur'ani, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, tumeteremsha ndani ya Qur'ani shifa na rahma kwa waumini. Soma Qur'ani, Allah atakuepusha, atakushifu. Soma Qur'ani, tuanze na Qur'ani. Ndugu yangu katika imani, Allah anasema katika Qur'ani, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, waambie ambao wameamini, waambie ambao wameamini, waumini, Waislamu, kuwa hii Qur'ani ni muongozo na ni shifaa, shifaa, shifaun linnas wa idha maridtu fahuwa yashfin. Mmoja katika mitume wa Allah, Allah anaikot kauli hii ya mtume wake, anasema huyu Mola wangu mie ni yule ambaye mimi nikiugua yeye ananishifu. Nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tujalie sababu, sema bismillahir rahmanir rahim, jalia sababu, vaa maski yako kama unakwenda katika zahma, kisha nawa mikono yako, lakini kabla ya hivyo sema bismillahir rahmanir rahim, sema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi adha, sema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Kisha jaalia sababu, vaa maski yako, kama unaweza ukavaa gloves zako, unaweza ukajihifadhi. Pia kukaa ndani ni bora zaidi kwa wakati kama huu mgumu, lakini kumbukeni Allah anasema, ndugu zangu katika imani, Allah anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, pengine nyie mwachukia kitu kumbe kina kheri na nyinyi. Tarajieni faraji baada ya muda huu mgumu, na Allah atayaondosha maradhi haya. Msiwe mna hofu kupita kiasi. Hofu ya kujitahadhari ni nzuri. Khudhu hidhrakum. Ndugu yangu katika imani, Bwana Mtume katika mafundisho yake pia ametufundisha kuwa maradhi kama haya yanapoingia ya kuambukiza, inakuwa watu wanafungiwa, bimaana wenye maradhi wanakuwa wamewekwa peke yao ili wapate huduma na haya maradhi yao yasiambukize wengine, na wale wa mji mwingine wasiingie huku wakapata maradhi, kisha yale maradhi wakienda nayo wakapata na wengine. Tunawaombea wale waliopata haya maradhi, Allah washifu, Allah wajalie shifaan ajila, na wengine wanapata shifaa biidhnillahi taala, na yanaelekea mambo kuwa ni mazuri, na wanajitahidi watu wa siha na afya kutupa maelekezo na kadhalika, kutupa habari ambazo kwa kweli zinaashiria yani subhanallah, la ilaha illa Allah, bishara nzuri. Tunaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kabisa atushifu, atuepushe, atulinde. Allah mtukufu dafi'un lilmu'minin, Allah mtukufu nasirun lilmu'minin, Allah mtukufu shafia suduri walqulubi walamrad. Tumuombe Allah ndugu zangu katika imani, tusisikie mambo ya kuzua, sijui chukua nywele, sijui weka wapi, na anayezuliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, Mtume anatufundisha mafundisho ya kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi adha, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, na madua kede kede. Na yeye ndiye alikuja akatufundisha Qur'ani, maneno ya Allah mtukufu. Halafu anakuja mtu anawaambia watu kafungueni msahafu mtakuta nywele. Haya maneno sio sahihi. Watu watubu ila Allah, wasije wakaingia katika shirk. Si mafundisho ya Bwana Mtume, wala hayaingii katika nafasi Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumbukeni Mtume ni jemedari na mwalimu wetu, kiongozi. Kama utafuata Qur'ani na Mtume hutopotea. Leo tunafundisha haya ni Qur'ani na aliyoyafundisha Bwana Mtume, sio khurafati zinazoletwa kachukueni sijui nini. Watu wameshughulika kufungua msahafu, watakutana na nywele. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, msimzulie Bwana Mtume. Bwana Mtume msimzulie, ndugu zangu. Mtu anatakiwa atahadhari na apewe hadithi ambayo atakayemzulia Mtume falyatajahaz maq'adahu fi an-nar, iyadhan billah. Tumuheshimu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumuweke katika nafasi yake. Leo yanaletwa maneno kama haya nini, ndugu zangu katika imani? Tunakwenda wapi sisi? Aina tadhhabun? Mtume anaondoka anasema, shikamaneni na Qur'ani na sunna zangu hamtopotea. Tunakamata maneno ya watu wazushi, wametuona tumo ndani ya hofu na qalaq, wanachukua advantage tena, anakwenda kutajwa Mtume ili msadiki. Kitendo kinaelekea katika shirk, atakisema Bwana Mtume. Mtume akimjia mtu anamjia kama mubashir au nadhir, mubashiran wa nadhiran. Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim wa barik alayka ya Rasul Allah. Ndugu zangu katika imani, tuepukane na khurafat, tutawakkal ala Allah, nastainu billah, tuchukue mafundisho ya Allah na mtume wake. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.